Video kwa sababu kazana kama mimi ni mzee sana, ni kama nataka. Anyways, kwa sababu moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi, na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Runa Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Nafasi.
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Kwa kile ambacho
Okay.
Mwaga mboga.
Ukienda kwenye swala la password ambazo wanazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta. Kwa sababu mimi nikiendaga gym afu nikiwa siku zangu za mwezi nakuwa uncomfortable. Muda mwingi yani nakuwa naenda chooni nakuwa najiangalia kama nimechafuka, lakini hii pedi nyuma ni kubwa. Kwa sisi ambao kidogo tumejaliwa ina cover vizuri, hata yani unakuwa yani unakuwa sawa, sio kama vile mwanzo ukitumia pedi zingine kila saa unajiangalia, nimechafuka labda nime hivyo. Kwa hiyo inakuwa very comfortable, nyuma inakaa vizuri, inashika vizuri kabisa. So nilizipenda, kwa hiyo hata msinge nitafuta kwa balozi ningewatafuta mimi. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani? Kwa sababu 10%
Siwezi kusema, lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
na aliandika akasema kwamba umeuza Range alokupa ukatona ukahamia kwenye Toyota. Kiukweli umekaaje? Ni kweli ile Range alokupa umeiuza?
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka?
Wewe unaona nimepuruka.
Ha?
Wewe unaona nimepuruka.
Umepungua.
Kwa msemo wake yeye.
Eh?
Umepungua.
Nimepungua. Nimepungua kile sinafanya mazoezi au? Kwa sababu ndio
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema. Mapenzi mapenzi mapenzi
kwa sababu yeye ndo mwanamume wa kwanza maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
Lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu alisema
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
Alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala na vipi kuhusu kupiga?
Basi malize.
nini?
Kumpiga?
Ah, jamani. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante, asante.
I don't know.
Hili la mwisho la baba
Tumemaliza kwa
Swali
kuwa baba yake
sasa.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
alimsaidia. Swali la baba Kajala,
Okay.
Maana akasema leo majibu yote.
la mwisho tu kingine hilo la baba ambayo umeniuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize la mwisho ila hapa.
Hapana, asante.
La mwisho tu, la mwisho.
Asante sana.
Kajala.
Asante. Siku ya leo kampuni yetu inayo furaha kumletea mwanamke au msichana.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante, asante.
I don't know.
Hili la mwisho la baba
Tumemaliza kwa
Swali
kuwa baba yake
sasa.
langu la baba jamani, swali langu la baba.
alimsaidia. Swali la baba Kajala,
Okay.
Maana akasema leo majibu yote.
la mwisho tu kingine hilo la baba ambayo umeniuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize la mwisho ila hapa.
Hapana, asante.
La mwisho tu, la mwisho.
Asante sana.
Kajala.
Asante. Siku ya leo kampuni yetu inayo furaha kumletea mwanamke au msichana bidhaa hii ya Luna Sanitary Pads itakayo mkomboa mwanamke na changamoto anazopitia akiwa katika hedhi zake. Kampuni yetu imetambua baadhi ya changamoto ambazo mwanamke anapitia kipindi anapokuwa katika hedhi zake, na baadhi ya changamoto hizi zinasababishwa na pedi anazotumia mwanamke atakapokuwa kwenye hedhi zake. Na pia sisi kama kampuni, kwa kuwa jambo hili linamhusu mwanamke, tukaona ni vyema zaidi kufanya partnership na Miss Kajala Masanja. Tunatambua kwamba Miss Kajala Masanja ni mwanamke mahiri,